Hii ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa Davina. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati bado tukiwa hatujui hatima ya Derrick Ngesa mara baada ya kufanikiwa kuwatoroka askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wamemweka chini ya ulinzi, na huku Bwana Ngesa akiwa hajui lolote kwamba yule binti aliyepambana naye jana usiku alikuwa ni Davina, binti aliyeteseka kwa miaka mingi ili kusudi kumfanya yeye aishi miaka mingi iliyopita. Tuje kwanza hapa shuleni ambapo mtoto wa Mheshimiwa Rais Lacey Benjamin alikuwa anasoma. Brigadia Karanja alikuwa amewatuma akina Davina pamoja na Zaituni waje kumchukua huyu mtoto kwa kujifanya walikuwa wametumwa na baba yake, ikiwa ni mwendelezo tu wa kumkomesha zaidi Mheshimiwa Rais mara baada ya kummaliza mdogo wake Tony Benjamin, na sasa alikuwa anahamia kwa watoto wake. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Davina ndio alikuwa ni wa kwanza kusimama mara baada ya kusikia kauli kutoka kwa mtoto huyo Rita kwamba eti alikuwa anataka apigwe simu babake kwanza. Kauli hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kitumbua hicho kilikuwa kinaingia mchanga na kisingeweza kulika tena, kwa maana kwamba kazi yao ingekwama kwa njia moja ama nyingine, na ndio maana akamvutia kwanza pembeni wazungumze. Rita, njoo kwanza tuzungumze kidogo, sawa? Davina alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamshika mkono Rita na kutoka naye nje kabisa ya ofisi. Rita mwanangu, mimi naitwa Auntie Davina, sawa? Baba yako amenituma nije kukuchukua hapa. Kuna kitu hataki kabisa ukijue, lakini mimi nitakwambia. Ni kitu gani ambacho baba hataki nikijue? Nitakwambia Rita, sawa? Lakini kwanza kachukue gate pass kwa mwalimu, sawa? Alikuwa anazungumza vile Davina. Ingawa Rita alikuwa na hoja maswali, lakini Davina alimshinda akili na kichwa chake siku zote kilikuwa kinachaji kwa kasi ya umeme. Basi sawa anti. Hatimaye sasa Rita alikubali. Alipoingia ofisini mara baada ya dakika 5 alitoka na huku alikuwa na karatasi ikiwa ni kama kibali cha kutoka nje ya shule. Walimu hawakuwa na kipingamizi kabisa kwa sababu huyo alikuwa ni mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana hawakutaka kabisa kuuliza kama wanavyofanya kwa wazazi ama walezi wengine wanapokuja hapa kuwaombea ruhusa watoto wao. Zaituni pamoja na Davina waliaga na kisha kuingia ndani ya gari yao, ambapo gari iliwashwa na kuanza kurejea kinyume nyume. Safari ya kuondoka hapo shuleni ilianza mara moja, ambapo geti lilifunguliwa na mlinzi wa Kimasai. Rita alikuwa amekaa katika siti ya nyuma kabisa, na kulia kwake alikuwepo Davina na kushoto alikuwepo Zaituni ambaye chini kwa chini alikuwa anatoa kitambaa cheupe na kisha kumimina dawa juu yake. Zoezi lilivyokamilika vizuri, akamvuta Rita na kumwekea kitambaa puani ambacho kilikuwa na dawa kali za usingizi za Calfom. Rita alikuwa anataka kujitoa, akajitahidi kwelikweli kutoa mkono wa Zaituni puani mwake, lakini hakuweza kabisa, na ndani ya sekunde chache alikuwa ameshapoteza fahamu. Hapo hapo tena Davina alichukua simu yake na kumtafuta Brigadia Jenerali Karanja hewani ili kusudi ampatie taarifa hizo nzuri kwamba walikuwa wamefanikiwa kumpata huyo mtoto wa Mheshimiwa Rais. Tayari tuko na mtoto wa Mheshimiwa Rais. Kazi nzuri sana Davina. Mleteni hapa kwangu. Sawa mkuu. Alikuwa anazungumza pale Davina na kisha simu ilikatwa. Davina alitabasamu na kisha kumgeukia rafiki yake Zaituni. Rita alikuwa amelala haelewi chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Zoezi la kumteka nyara mtoto wa Mheshimiwa Rais Lacey Benjamin lilikuwa limefanikiwa kiurahisi kabisa kama hivi. Tukielekea upande wa pili tena, Bwana Derrick Ngesa alikuwa anahisi maumivu makali sana katika mkono wake. Yote ni kutokana na gari ambalo lilikuwa limepinduka na kumbana mkono wake. Alikuwa anavuja damu nyingi kweli kweli, na damu ingeendelea kutoka zaidi kwa wingi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba angehisi kizunguzungu na mwisho wa siku angepoteza fahamu zake.
Na ndio maana alichana nguo yake ndogo na kisha kujifunga juu ya jeraha, na alikuwa chini ya mti muda huu. Alikuwa anaugulia maumivu makali sana. Na kusema ukweli kabisa, Ngesa alikuwa anahitaji msaada wa huduma ya kwanza. Alivyosikia vishindo vya watu akasimama na kisha kuzidi kusonga mbele. Alikuwa anaamini kabisa kwamba bado jeshi la polisi lilikuwa linazidi kumsaka kwa udi na uvumba. Na ni kweli kabisa Ngesa alikuwa sahihi, kwa sababu askari wa jeshi la polisi bado walikuwa wanausongwa na yeye, na walipiga simu kituoni na jeshi likaongezeka zaidi na wakazidi kupiga doria kila sehemu. Walikuwa naamini kabisa kwamba Ngesa hatoweza kwenda mbali zaidi, kwa sasa walikuwa wanazidi kumsaka kwa udi na uvumba. Afande. Askari mmoja alishikwa bega na mwenzake wakiwa katika msako huo ndani ya vichaka wakimtafuta Ngesa. Vipi tena afande? Mwenzake alikuwa anauliza pale swali. Aliangalia chini wakaona michirizi ya damu. Pale pale sasa walipeana ishara ili kusudi waifuatilie damu hiyo. Waliamini kabisa kwamba Ngesa alikuwa amejeruhiwa vibaya sana na asingeweza kabisa kwenda popote, kwa maana hiyo ni kwamba asingefika mbali. Askari hawa wa jeshi la polisi walizidi kuifuatilia damu mpaka walitokea barabara kubwa ya vumbi. Hapo ndipo sasa damu ilipoishia. Hawakuweza kabisa kuiona tena. Hisia zao ziliwatuma kwamba ni lazima atakuwa amepanda gari na kutokomea. Bado walikuwa kwenye kitendawili kikubwa sana, wasijue ni wapi mhalifu Ngesa alikuwepo. Bwana Ngesa huku porini sasa, yeye mara baada ya kujifunga kipande cha shati ambalo alikuwa amelichana na kutaka kuondoka, alisita kidogo mara baada ya kuangalia nyuma na kuona kulikuwa na michirizi yake ya damu. Kwa sasa kivyovyote vile alikuwa anaamini kabisa kwamba wangetumia damu hizo kumfuatilia. Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kufungua kitambaa kile alichojifunga na kisha kuacha damu zivuje zote, na huku alikuwa anatembea kuelekea barabara kubwa. Alipofika barabarani alifunga jeraha lake vizuri na kisha kurejea tena ndani ya kichaka. Alikuwa anaogopa kujitokeza uraiani kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba picha zake zilikuwa zimesambaa jiji zima na hata nchi nzima pia kwa kitendo ambacho alikuwa amefanya, na ilikuwa inawezekana kabisa kwamba wakazi wa eneo hilo wakawa na taarifa zake, na ndio maana aliamua kurejea tena kichakani na kupanda juu ya mti wa mwembe ambapo huko alikalia tawi kubwa kimya kabisa. Akiwa huko juu ya mti, Bwana Ngesa aliwaona askari wa jeshi la polisi kwa chini walikuwa wanapita huko na kule. Akajivuta vizuri kwenye tawi ambalo alikuwa anaamini kabisa kwamba lilikuwa salama. Akazidi kuwaona askari wa jeshi la polisi walikuwa wanazidi kutembea huko na kule. Alitulia tu pale juu ya tawi la mti mpaka alivyoona kwamba hali ilikuwa imetulia. Jioni ya saa 12 Ngesa aliteremka taratibu kwenye mti na huku alikuwa na maumivu makali sana mkononi. Na kile kilichomuumiza zaidi ilikuwa ni jinsi vile ambavyo alikuwa ametoa ardhini. Alikuwa amedondokea mkono, akajitonesha na damu ikaanza kutoka tena. Alianza kutembea kwa kupepesuka na huku alikuwa anahisi kizunguzungu kikali sana. Na hiyo ilitokana na kwamba alikuwa amepoteza damu nyingi sana katika mwili wake. Alikuwa anayumba kama mlevi na mbele alianza kuona ukungu, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba muda wowote atadondoka chini, na hakuwa tayari kabisa kuliona hilo linatokea, na ndio maana akazidi kujikaza tu kisabuni. Ngesa alipata nguvu kimtindo mara baada kuona kuna taa za nyumba zilikuwa zinamulika. Hakuwa na uhakika kwamba jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya lilikuwa ni sahihi, lakini alikuwa anataka ajaribu kwa sababu hakuwa na tegemeo jingine zaidi. Kwa sasa alizidi kusonga mbele na alivyoifikia ile nyumba aligonga geti. Alikuwa anagonga kwa fujo kweli kweli Bwana Ngesa, na geti lilikuwa linatoa mlio mkubwa sana kwa sababu lilikuwa ni geti la mabati. Ngesa alihisi kwamba kuna mtu alikuwa anakuja kufungua, lakini kabla geti halijafunguliwa alianza kuona giza nene mbele yake. Pale pale akaishiwa nguvu na kudondoka chini kama mzigo. Ngesa alikuwa amepoteza fahamu. Lakini kumbe huyu ambaye alikuwa anakuja kufungua geti alikuwa ni mtoto mdogo wa kike mwenye miaka kati ya 12 mpaka 15 hivi. Aliingia ndani mbio mbio na huku alikuwa anamuita mama yake. Jambo ambalo alikuwa ameliona pale getini lilikuwa limemtisha sana. Alimuona mtu alikuwa amedondoka nje ya geti lao na alikuwa ametapaka damu katika mwili wake wote. Mwanamke mmoja wa makamo mfupi kiasi maji ya kunde alitoka ndani mbio mbio kama mtu aliyekuwa anaunguliwa na nyumba hivi. Wewe Lulu, vipi tena, kuna kitu gani?
Mama, njoo uone huku nje, njoo uone mama. Alikuwa anazungumza pale huyu binti. Mama mtu ni kweli kabisa alitoka nje ya geti, jambo ambalo aliliona pale getini likampatia mshtuko na yeye pia akawa ni kama vile amechanganyikiwa, hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho afanye. Kazi yake ilikuwa ni kutembea huko na kule tu, asijue kabisa afanye kitu gani. Na kitu kilichomjia kichwani ilikuwa ni polisi. Alikuwa anajua kabisa kwamba angehitajika kujibu mashtaka kwa sababu mwili wa mtu ungekutwa katika geti lake. Hakuwa anataka kufanya jambo lolote zaidi ya kukimbia ndani ili kusudi achukue simu yake ampigie mjumbe wa nyumba kumi aripoti jambo hilo. Kwa bahati mbaya sana simu yake haikuwa na salio. Aliporejea tena pale na kulifikia geti lake, alipigwa na bumbuazi zaidi mara baada ya kuona mwili huo uliojaa damu ulikuwa unatingishika. Moyo wake ulikuwa unapigwa kwa nguvu, na pembeni alikuwa amesimama binti yake mdogo ambaye anaitwa Lulu. Nenda ndani Lulu, alikuwa anazungumza pale huyu mama. Ni kweli kabisa mtoto alikimbilia ndani. Picha aliyoiona hapa nje ilikuwa inamtisha sana, kwa sababu hata yeye licha kwamba alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa ametandwa mno na hofu. Saidie. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa taabu na mateso akiwa chini amelala, na huku alikuwa anajaribu kusimama, lakini alikuwa anashindwa kabisa kutokana na kwamba nguvu hakuwa nazo. Mwanamke huyu akashindwa cha kufanya. Hakuelewa kabisa ni msaada gani autoe. Alikuwa ametandwa na hofu tu muda wote. Moyo wake ulimwambia kwamba atoe msaada, lakini upande wa pili alikuwa na sita kidogo. Nafsi yake ilikuwa inamwambia kwamba huenda huyo mtu alikuwa ni jambazi pengine, na mwisho wa siku angemsababisha matatizo makubwa. Ndani ya nyumba hiyo walikuwa wanaishi watu wawili tu basi, yeye huyo mwanamke pamoja na mtoto wake mdogo Lulu. Ngesa alikuwa anazidi kuomba msaada kwamba asaidiwe. Mara baada ya kumuona huyo mwanamke bado alikuwa anajishauri. Hakuwa na nguvu hata kidogo Ngesa, na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kusimama alikuwa anashindwa. Mwanamke huyu akajawa na huruma na moyo wake ukamsukuma atoe msaada kweli. Kwa sasa akainama taratibu na kisha kuminua Bwana Ngesa, ambapo aliuchukua mkono wake Ngesa wa kulia na kuviringisha begani mwake, na kisha walitembea mpaka ndani. Damu zilizokuwa zinamtoka Ngesa zilikuwa zinamtisha huyo mwanamama. Akamweka ndani sakafuni na kisha kuingia ndani, ambako huko alichukua kitambaa kisafi akatoa kipande cha shati ambacho kilikuwa kimeloa damu na kumfunga kitambaa kingine kwenye jeraha la mkono wake ili kusudi damu isiendelee kutoka zaidi. Lulu, nenda duka la dawa kaniletee spiriti sasa hivi. Mama huyu alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mtoto wake Lulu mara baada ya kumuita na yeye kusogea pale. Mtoto alipewa pesa, na kwa elimu yake ndogo kabisa alikuwa anajua kwamba kazi ya spiriti ilikuwa ni kuua bakteria kwenye kidonda, na hiyo ndiyo ilikuwa ni huduma ya kwanza ambayo alikuwa anahitaji kumpa Ngesa. Mara baada ya dakika kama 5 chupa ya spiriti ilikuwa imeshaletwa. Ngesa alianza kupakwa dawa na pamba. Kelele ambazo alikuwa amepiga zilikuwa ni kubwa. Dawa ilikuwa inaingia kwenye kidonda na alikuwa anahisi kama vile alikuwa anachanwa na viwembe. Pole, mwanamama huyu alikuwa anazungumza vile. Ngesa alikuwa anapewa pole. Nguo nyingine safi ikaletwa na kidonda kikafungwa upya kabisa mara baada ya kusafishwa. Baadaye akakoroga uji na kisha kuanza kunywa taratibu. Ilivyofika majira ya saa 2 za usiku, Ngesa alipelekewa chakula ili kusudi ale. Na mpaka inafika majira ya saa 4 za usiku, Ngesa alianza kupata ahueni kidogo, japo haikuwa ni sana, lakini ilikuwa ni afadhali tofauti na mwanzo. Asante sana kwa msaada wako dada. Usijali kabisa kaka. Mimi naitwa Jacqueline Mfinanga, ama unaweza kuniita Mama Lulu. Na mume zangu anaitwa nani? Mimi naitwa Derek Ngesa. Unasema nani? Naitwa Derek. Na ni kitu gani ambacho kilikukuta Derek? Kusema ukweli kabisa ni simulizi ndefu kidogo, lakini nitakuambia. Na kile ambacho nakuomba ni kwamba asijue mtu yoyote kwamba niko hapa. Kwa nini sasa hutaki mtu yoyote ajue kwamba uko hapa? Alikuwa anauliza pale swali huyo Mama Lulu.
Ngesa alimwangalia tu huyu mwanamke ambaye alikuwa mbele yake, ambaye alikuwa anajaribu kumchunguza, lakini alikuwa anashindwa kabisa ampatie jibu gani. Hakuelewa kabisa amwambie ukweli ama ampige porojo. Kwani hapa unaishi na nani? Ngesa na yeye aliuliza vile swali badala ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa. Ikawa sasa ni swali juu ya swali. Hapa naishi mimi pamoja na mwanangu tu basi. Baba yake yuko wapi? Baba yake alifariki muda mrefu uliopita. Pole sana. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Hatimaye sasa Ngesa alihifadhiwa ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi mwanamke huyu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Jacqueline Mfinanga. Alipatiwa matibabu na chakula pia. Mpaka siku mbili zinapita, hali yake Bwana Ngesa ilikuwa inaonyesha matumaini makubwa, kwa sababu sasa alikuwa anaweza kutembea na kufanya kazi ndogo ndogo pia, kama vile kusaidia kuosha vyombo, na wakati mwingine alikuwa anaingia jikoni hata kusaidia kupika vile vile. Ngesa hakuwa na sababu ya kuendelea kuficha ukweli uliojificha nyuma ya pazia. Kila kitu alikiweka wazi kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa amemsitiri na alimuhadithia tangu akiwa mkoani Morogoro, akatupwa katika msitu wa Mabira nchini Uganda. Kila kitu alizungumza kumwelekezea huyu mwanamke. Akamweleza pia kuhusu kifo cha Mheshimiwa Tony Benjamin mdogo wake na Rais Lesi Benjamin, jinsi vile ambavyo kilivyokuwa kimetokea, na kuhitimisha kwamba serikalini kuna watu wabaya sana. Kwa sasa alikuwa anataka kuweka ukweli wazi. Bila kufanya hivyo angeendelea tu kutafutwa mpaka kiama. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni simulizi ya kusisimua mno. Na wakati mwingine Mama Lulu alikuwa anafikiria kwamba ulikuwa ni uongo tu wa kutungwa. Isingewezekana kabisa kwa binadamu kupitia matatizo mazito kama haya. Pole sana kaka. Na kusema ukweli kabisa umepitia magumu mengi sana. Mimi kama mnavyoniona tu hapa ninafanya biashara zangu ndogo ndogo za kuuza samaki na kupika maandazi kila siku. Mume wangu alifariki miaka mingi sana iliyopita. Mama Lulu naye alikuwa anazungumza vile na kisha kuanza kutoa historia yake ya maisha kiufupi, ambapo Ngesa aliisikiliza kwa masikitiko makubwa sana, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mama Lulu ama Jacqueline Mfinanga kwa majina yake kamili aliendelea kufanya siri kubwa sana kwamba alikuwa anaishi na mtu hapa nyumbani. Ingawa alikuwa anaiona picha ya Ngesa sehemu mbalimbali kwamba alikuwa anatafutwa, lakini pia kulikuwa na kitita kikubwa cha pesa kwa mtu ambaye atatoa taarifa ya uwepo wake sehemu, lakini bado alikuwa anazidi kumsitiri tu. Hakuwa anataka kuingiwa na tamaa kabisa hata kidogo, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba tamaa ilimponza fisi. Hata hivyo, Mama Lulu alikuwa anaridhika na kile ambacho alikuwa anapata. Nimekuandalia maji, nenda kaoge basi. Ilikuwa ni sauti ya Mama Lulu. Alikuwa amesimama mlangoni kwa Ngesa, alikuwa anataka akaoge, na ilikuwa ni usiku sasa. Walikuwa wanaishi nyumba moja, lakini vyumba vilikuwa ni tofauti. Ngesa ni kweli kabisa alisimama na kuweka taulo dogo begani, hakuwa na shati juu yake. Akampita Mama Lulu na kisha kuendea mlango wa bafuni, na huko nyuma alikuwa anamwacha mwanamke huyu, alikuwa anamwangalia kwa macho yasiyokuwa ya kawaida. Ngesa aliingia bafuni ili kusudi ajimwagie maji, lakini kabla hajaufunga mlango akazuiwa. Alikuwa ni Jacqueline Mfinanga. Bila kuuliza chochote, mwanamke huyu akazama bafuni na kufunga mlango kwa ndani, akamvutia Ngesa kwake na kisha kupeleka mdomo midomoni kwa Ngesa. Damu yake ilikuwa na kwenda mbio kweli kweli. Kutokana na hivyo hakuweza kabisa kuvumilia. Alikuwa na hamu na hilo tendo kwa miaka mingi, kwa sababu hakuwa amelifanya kwa miaka mingi kutokana na kufiwa na mumewe. Kila pale Ngesa alipotaka kujitoa alikuwa anashindwa. Jacqueline alimparamia midomoni. Hatimaye sasa Ngesa akaufungua mdomo wake, ndimi zao zikakutana, wakaanza kubadilishana mate, na huku walikuwa wanashikana huku na kule. Hatimaye sasa mapenzi kati ya Derrick Ngesa pamoja na Jacqueline Mfinanga yalianza kuchipua rasmi kuanzia siku hiyo, kwa sababu sasa walianza kulala katika chumba kimoja kama wanandoa kabisa, na walikuwa wanashiriki tendo la ndoa vile vile. Mwanamke huyu alikuwa na furaha mno mara baada ya kutoka katika hali ya upweke, na sasa alikuwa amepata mwanaume wa kukaa naye.
Lakini bado jambo la Ngesa kuwa ndani ya nyumba yake lilikuwa ni siri kubwa mno. Kuonekana kwake kulikuwa kunamaanisha kwamba atakwenda kuozia jela ama hata kunyongwa, na Jacqueline hakuwa tayari kabisa kuona swala kama hilo linatokea, na ndio maana alikuwa anamficha ndani tu bwana Ngesa. Ngesa alikuwa anafanya kila kitu ndani kwa ndani na matibabu yalikuwa yanaendelea ndani kwa ndani kama kawaida, na mara baada ya wiki mbili kukata, hali yake ilikuwa ni shwari kabisa. Kupitia televisheni Ngesa aliona jinsi gani walivyokuwa na msaka kwa udi na uvumba huko nje. Hata dau likaongezwa maradufu zaidi. Watu walikuwa wanazidi kupagawa na pesa zilikuwa ni nyingi mno kupita kiasi. Haikuwezekana hata kidogo Ngesa kutoroka popote pale, kwa sababu ulinzi uliongezwa mara mia yake na mipaka ya nchi walimwaga wanajeshi kama utitiri. Picha ya Bwana Derrick Ngesa ilikuwa kila mahali, kwa maana kwamba jina lake ndilo lilikuwa ni kichwa cha habari kila siku. Tukielekea upande wa pili, huko kuna mahojiano yalikuwa yanaendelea. Ngesa yuko wapi? Mimi sijui kabisa, kwa sababu alivyoondoka hakuniambia kabisa anapoelekea ni wapi. Unataka tu kuamini kile ambacho nazungumza, sio? Lakini huo ndio ukweli kabisa ambao mimi nazungumza. Mheshimiwa, tueleze ukweli, Ngesa yuko wapi? Na kama hutazungumza basi tutaendelea kufanya hivi mpaka pale ambapo utazungumza ukweli. Alikuwa anaulizwa vile swali. Mheshimiwa Frank Masai, waziri wa nchi, alikuwa ndani ya kambi ya jeshi Mabibo Makuburi. Alikuwa anakula mateso yaliyozidi kipimo chake mara baada ya kutolewa kituo cha polisi bila kusema chochote kile. Uso wake Mheshimiwa Frank Masai ulikuwa umepasuliwa vibaya mno na ulikuwa umelowana damu, sio mchezo. Alikuwa ameshateswa vya kutosha, lakini hakuwa tayari kufungua kinywa chake na kutaja ni wapi Ngesa alipokuwepo. Kwa kufanya hivyo, alikuwa anaamini kabisa kwamba angeharibu operesheni nzima ya Ngesa ya kuzungumza ukweli. Mheshimiwa Frank Masai alikuwa anaamini kabisa kwamba kupitia mwanamke Martha Msoso, alikuwa anaamini ukweli ndio ungejulikana kuhusu kifo cha Tony Benjamin. Ulikuwa pamoja na Ngesa kule ofisini kwako mheshimiwa. Alikuwa anahitaji kitu gani? Swali hilo lilikuwa ni swali kutokea kwa Luteni Kanali Sojo, na huyu ndiye alikuwa amechaguliwa kumsulubu Mheshimiwa Frank Masai kutoka kwa mkuu wake wa kazi, na amri hiyo ilikuwa imetoka moja kwa moja kwa amiri mkuu wa majeshi Rais Benjamin, kwamba Mheshimiwa Frank Masai afanywe kitu chochote kile ili kusudi azungumze ukweli. Kauli hiyo sasa iliyofanya wanajeshi wampiga vibaya mno bila hata kujali. Na kuuliza tena swali kwa mara nyingine. Siku ile ulivyokuwa pamoja na Ngesa alikuwa anataka nini ofisini kwako mheshimiwa? Mimi sijui. Mheshimiwa Waziri Frank Masai alikuwa anajibu vile tu. Mara baada ya kutoa jibu hilo, alipokea kifuti cha tumbo akadondoka chini pamoja na kiti ambacho alikuwa amefungwa nacho. Luteni Sajo hakuishia hapo. Alimfuata pale pale chini ambapo alikuwa amedondoka na kuanza kumpiga mabuti kichwani. Mheshimiwa Frank Masai aliumia vibaya mno, na kilichokuwa chini kwa wakati huo zilikuwa ni damu tupu. Sema ukweli, Ngesa yuko wapi? Kapteni. Luteni Sajo alikuwa anauliza pale swali na kisha akamuita mwenzake. Mwenzake aliitika na kisha kusogea pale ambapo alikuwa ameitwa. Niletee plaizi. Mwanajeshi ambaye alikuwa pembeni ni kweli kabisa alitoka nje, na alivyorejea pale alikuwa na plaizi ambacho ni kifaa kilichokuwa kinatumika kukata nyaya ngumu. Kiti ambacho Mheshimiwa Masai alikuwa amekalia kiliwekwa vizuri kwa ajili ya kazi. Alifunguliwa mikono yake ambayo ilikuwa na kamba, mkono wake wa kushoto ukawekwa mezani. Kidole ambacho kilikuwa na pete ya ndoa kikawekwa vizuri. Plaizi ikapitishwa katikati ya kidole ili kusudi kikatwe. Hapo ndipo sasa Mheshimiwa Frank Masai alilia kwa uchungu mno. Kidole ambacho kilikuwa na pete ya ndoa kilikuwa kinanyofolewa kama tu hatazungumza chochote. Sasa umebakiza sekunde 3 tu mheshimiwa. Hiki kidole nitakitoa, na mara baada ya sekunde moja na kutoa kidole kingine cha pili mpaka vidole vyote vitakavyokwisha. Na tukimaliza vidole vya mikononi tunahamia miguuni. Na tukimaliza vya miguuni tunahamia kwenye kidole cha katikati ya mapaja.
Luteni Kanali wakati anazungumza hayo hakuwa kabisa katika sura ya mzaha. Kile ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anakusudia kweli kweli. Alianza kuhesabia moja na kuendelea, na huko taratibu alikuwa anakaza mikono yake. Kwa mbali Mheshimiwa Masai alianza kuhisi maumivu kwenye kidole chake, na alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mwanajeshi akifika nambari 3 basi kidole chake kitakuwa tayari kimeshanyofolewa. 2. Ngesa yuko wapi? Mimi sisi. 3. Nakuuliza mara ya mwisho, Ngesa yuko wapi? Alikuja ofisini kwangu. Sasa hivi atakuwa pamoja na Martha Msosa. Martha Msosa ndo nani? Ni sekretari wangu wa ofisini. Alikwenda kufanya kitu gani? Alikwenda kutafuta ukweli gani? Alikwenda kutafuta? Alikwenda kutafuta ukweli kwamba mimi sio niliyefanya mauaji. Ukweli upo katika kompyuta yangu kule ofisini kwangu. Huyo Martha Msoso ni nani? Na anapatikana wapi? Ni sekretari wangu. Anaishi Kinondoni B, block nambari 41. Nyumba namba ngapi? Alikuwa anazidi kuulizwa vile swali Mheshimiwa Frank. Mheshimiwa Frank Masai hakuwa na tatizo lolote lile. Ilibidi sasa azungumze ukweli wote. Hakuweza kabisa kuendelea kuyakabili mateso ambayo yalikuwa yanazidi kuendelea. Kwa maana hiyo ni kwamba kuzungumza kweli kulikuwa kunamaanisha kwamba ataachiliwa huru, ingawa hakuwa na uhakika kama atakuwa huru mara baada ya hapo. Mara baada ya uchunguzi kufanyika wakishirikiana na wanajeshi, iligundulika kwamba Martha Msoso alipigwa risasi na kufa. Taarifa hizo zilivyofikishwa kwa Mheshimiwa Frank Masai, alisikitika sana, na ni wazi kabisa kwamba zilikuwa ni taarifa zilizomwogopesha. Martha Msoso amekufa, na inasemekana kwamba Ngesa ndio kamuua Martha Msoso. Bado una maswali unatakiwa kujibu mheshimiwa. Na sio wanajeshi peke yake, hata jeshi la polisi lilichukulia moja kwa moja kwamba Bwana Derrick Ngesa ndio alikuwa amefanya mauaji ya Martha Msoso, lakini hawakujua kabisa ni kwa nini alikuwa amefanya mauaji hayo. Kwa sasa hiyo iliwafanya wazidi kumtafuta kila pembe ya jiji, wakiamini kabisa kwamba Bwana Derrick Ngesa hatoweza kutoroka kutoka nje ya Tanzania kutokana na ulinzi mkali ambao walikuwa wameweka. Ngesa alikuwa anatafutwa kuliko pesa, na dau lilikuwa linazidi kupandishwa pia. Picha zake zikazidi kubandikwa kila kona ya jiji pamoja na mikoa yote ya Tanzania pia. Tukielekea tena upande wa pili, ilikuwa ni usiku wa kama saa 5 kasoro 7 hivi. Giza lilikuwa ni totoro sana kutokana na wingu kubwa sana zito angani. Na mara baada ya dakika 30 mvua ilianza kunyesha. Radi zikaanza kupiga mtindo mmoja. Wakati watu wanajiandaa kulala, yeye alikuwa anajiandaa kwenda Oysterbay ndani ya nyumba ya mzee Vital Kamele. Alikuwa na hasira kweli kweli na mzee huyu kuliko maelezo. Na kila pale ambapo alikuwa anakumbuka kifo cha marehemu Tony Benjamin, rafiki yake kipenzi kabisa huyu aliyeuawa kwa kupigwa risasi yeye na mkewe, basi hasira zilikuwa zinazidi zaidi kwa Bwana Derrick Ngesa. Jacqueline. Ngesa alikuwa anamuita vile mpenzi wake Jacqueline siku hiyo akiwa sebuleni amevimba kama shura. Abe, ubaki salama basi. Mimi ndio nakwenda hivyo. Lakini ni kwa nini usiendelee kubaki hapa Derrick? Mimi nitaendelea kukufishia siri tu siku zote. Hapana Jacqueline, kwa sababu natakiwa kumaliza kile ambacho nimekianza. Ngesa. Jacqueline alikuwa anaita vile na huku machozi alikuwa anamtoka machoni, akamsogelea Bwana Ngesa na kisha kumkumbatia, na huku alikuwa anamsihi kwamba siondoke, kwa sababu kufanya hivyo ilikuwa ni sawa na kujikamatisha yeye mwenyewe. Hapana Jacqueline, lazima niende tu. Nitaendelea kuishi kama hivi mpaka lini mama? Naomba sana niruhusu niende mpenzi, sawa? Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa.
Kama mwanamume ilibidi achukue maamuzi magumu. Hakujali machozi ya Jacqueline Mfinanga, mwanamke ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana Bwana Ngesa. Kile ambacho alifanya Bwana Ngesa ni kujitoa kwake na kuanza kutembea kuelekea mlangoni, na kabla ya kutoka nje aliaga. Ndipo sasa alipofunga mlango, ambapo alikumbana na mvua kubwa ambayo nje ilikuwa inanyesha. Lakini hilo hakujali kabisa. Alichofanya yeye ilikuwa ni kupita pole kwa pole. Alivyotaka kutokezea katika barabara ya lami, akajificha nyuma ya mti mkubwa. Funga ndio. Weka na pilipili nyingi mishikaki mitatu. Fanya haraka haraka blaza, kwa sababu gari nimepaki vibaya pale barabarani. Ilikuwa ni sauti ya kijana mmoja ambaye huyu alikuwa ameacha gari barabarani, alafu alikuwa amechepuka kwenye kibanda cha chips kwa ajili ya kununua. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa amelifanya. Kuacha gari lilikuwa linaunguruma kando kando ya barabara, alafu yeye ametoka na kwenda pembeni kununua chipsi. Isitoshe funguo zilikuwa bado ndani ya gari. Lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa amefanya. Unasema kwamba unafunga, sio? Ndio nafunga blaza. Fanya faster basi, sawa? Kijana huyu alikuwa katika kibanda cha chips, lakini ile tu anageuza shingo yake, akaona gari lake lilikuwa linaondoka kwa kasi. Akaachana na chips pale pale na kisha kuanza kulikimbiza gari lake, lakini alikumbana na utelezi na kupiga mweleka mkali chini na kudondoka kwenye matope. Akabaki alikuwa anaangalia tu taa nyekundu za gari zilivyokuwa zinaishia kwa mbali. Ngesa tayari alikuwa amepata gari la kuiba aina ya Prado. Mwendo aliotumia ulikuwa na tisha kweli kweli. Kutokana na gari hiyo kuwa juu, aliweza kuyafukia mashimo bila wasiwasi. Akaingia katika barabara kubwa, akaweka usukani sawa na kuzidi kusonga mbele. Ngesa alikuwa na usongo mkubwa mno na mzee Vitali Kamele, sio masiara. Alikimbiza gari kama muda wazimu. Hakuwa na silaha, lakini alikuwa anajiamini kupita kiasi. Alikuwa anazidi kusonga mbele tu. Ndani ya dakika 15 tayari alikuwa ameshafika Oysterbay polisi. Akala kona mzima mzima na kuzidi kunyosha mguu. Zilikuwa zimebaki mita kama 30 alifikia geti la nyumba ya mzee Kamele, tajiri mkubwa kabisa ndani na nje ya Tanzania. Ngesa alikuwa anazidi kukanyaga mafuta, gari ilikuwa inazidi kusonga mbele tu. Alivyolifikia geti alizungusha usukani, gari likagonga geti kwa nguvu. Zilitokea kelele kubwa sana pale getini, lakini kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha, kuvunjika kwa geti hilo hakukusikika vizuri. Nyumba ya mzee Vitali Kamele ilikuwa inalindwa na walinzi wanne kutoka katika kampuni ya ulinzi, na wote walikuwa na mitutu ya bunduki. Mlinzi ambaye alikuwa getini alivyoona geti lilikuwa limevunjwa, alikoki mtutu na kuanza kulisogelea gari kwa tahadhari. Hakujua kabisa kwamba Ngesa alikuwa yuko nyuma ya gari na alikuwa anamuona. Alivyolifikia gari alikatwa mtama na kisha kudondoka chali kama gunia. Hakukaa sawa, akatulizwa na ngumi ya shingo. Ngesa alichukua mtutu akatizama mbele yake ambapo alikumbana na gorofa kubwa na chini kulikuwa na magari mengine pia ya kifahari. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Yes, Brigadier. Nadhani Mheshimiwa Rais atalia na kusaga meno sana. Unasema kwamba uko na mwanae? Unataka kumfanya kitu gani Brigadier? Kumkata kichwa? Basi itakuwa vizuri sana. Alafu yale mabomu pia kule yamekaa sana. Ndio. Mmoja wamesema wapi? Uwanja wa Taifa. Wiki ijayo nafikiri kwamba kuna mechi kubwa sana pale uwanjani. Nafikiri tutaliweka moja pale. Okay, sawa, nashukuru sana. Yalikuwa ni mazungumzo ya simu hayo. Mara baada ya kumalizika mazungumzo, simu ilikatwa. Yalikuwa ni maongezi kati ya mzee Vitali Kamele akiwa chumbani kwake ndani ya jumba lake kubwa la kifahari, na alikuwa anazungumza na Brigadia Jenerali Karanje. Hakuwa na wasiwasi wowote mzee huyu, wala hakujua kabisa kwamba nje tayari alikuwa amevamiwa na walinzi wote walikuwa chini wameuawa. Kutokana na mvua kubwa na radi ambazo zilikuwa zinapiga, na kutokana na kwamba nyumba ilikuwa ni kubwa sana, kwa hivyo geti lilikuwa mbali na nyumba. Kwa hivyo sasa hata sauti za geti kuvunjika hakuwa amezisikia kabisa. Wacha kwanza nikapate whisky mara moja.
Mzee Vitali Kamele alikuwa anazungumza vile mwenyewe na huku alikuwa anasimama na kuvaa taulo. Alitembea mpaka sebuleni na kisha kufungua friji. Kabla ya kumimina pombe kwenye glasi, alihisi kama kuna chuma kilikuwa kinamgusa mgongoni. Tulia hivyo hivyo mzee. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua kweli kweli mzee Vitali Kamele. Pale pale sasa alipigwa na kitako cha mtutu kichwani. Ngesa alijawa na hasira kupita kiasi. Alichukua chupa ya whisky na kisha kumpasulia nayo kichwani. Alimvuta na kisha kumtwanga ngumi ya pua na kibano kilikuwa kinaendelea tu. Ni nani kamuua Tony Benjamin? Ngesa alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya ghadhabu mno na huku alikuwa anatetemeka kwa hasira. Kijana, sura yako sio ngeni kabisa machoni mwangu. Ninataka nani kamuua Tony Benjamin? Nani anahusika na kuuliza swali mzee? Mzee Vitali Kamele kabla hata hajamaliza kuzungumza alinyamazishwa na kichwa cha mdomo. Ngesa alikuwa anauliza swali na huku alikuwa anatoa kipigo cha hali ya juu, na pembeni yake kulikuwa na taa ndogo ya mezani. Akaivuta taa hiyo na kisha kumpiga nayo kichwani mzee Vitali Kamele. Akadondoka chali kama furushi la magimbi, na taulo ambalo alikuwa amelifunga likajiondoa na kuwa pembeni. Ni nani nakuuliza? Ngesa alikuwa anazidi kuuliza vile swali. Waya mwembamba wa umeme ulikuwa shingoni mwa mzee Vitali Kamele tayari kwa ajili ya kummaliza. Ngesa alikuwa anauzungusha taratibu na kumnyonga nao. Nini? Ni Davina. Ni nani? Davina. Ndio alimuua Tony. Ndio nani huyo Davina? Na ni kwa nini amuue? Aliwakosea kitu gani Tony Benjamin? Ngesa alikuwa anazidi kuuliza vile swali na huku alikuwa anakaza waya ambao ulikuwa shingoni. Macho ya mzee Vitali Kamele yalitumbuka mbele kama mjusi. Alikuwa anashindwa kabisa hata kupumua vizuri. Na kutokana na hasira mbaya ambazo Ngesa alikuwa nazo, hakutaka kabisa kusubiria kitu zaidi. Akachukua kipande cha chupa ambayo ilikuwa nusu, akatumbukiza shingoni mwa mzee Vitali Kamele. Na habari yake mzee huyu ilikuwa imeishia hapo. Shenzi kabisa. Na hii ni kwa ajili ya Tony Benjamin. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira mno Ngesa. Damu zilikuwa zinaruka kama chemchem kutokea shingoni mwa mzee Vitali Kamele, na alikuwa ameshikilia shingo yake taratibu kabla ya kuanguka chini na kukata kabisa moto. Ngesa alimalizia kwa kumtandika na risasi mbili za kichwa pale pale. Lakini ghafla kuna sauti ilimshtua Ngesa. Ilikuwa ni sauti ya simu ya mezani ambayo ilikuwa inaita muda ule. Akafikiria kidogo na kisha kutembea na kuinyanyua mkonga wake. Akapokea simu ile. Mzee Kamele, nimekupigia simu sana kwenye simu yako ya mkononi, naona upokei. Nilitaka nikujulishe kwamba mabomu tunatega Jumamosi wiki ijayo uwanja wa Taifa. Mtoto wa Rais Lacey Benjamin kesho tunamtoa kichwa chake. Kwa hivyo njoo mapema kabisa nyumbani kwangu kesho. Alo mzee Kamele, vipi unanisikia? Ilikuwa ni sauti nzito ya kukwaruza kutoka upande wa pili wa simu. Ngesa alikuwa hewani anasikiliza tu kila kitu ambacho huyo mtu upande wa pili alikuwa anazungumza bila yeye kujibu chochote kile. Ngesa hakuwa anataka kujibu kitu chochote kwenye simu. Aliweka mkonga wa simu chini mara baada ya kusikiliza kila kitu. Akairuka maiti ya mzee Vitali Kamele ambayo ilikuwepo pale chini, damu zinatoka. Akaanza kutembea chumba kwa chumba. Hatimaye sasa aliingia chumba ambacho alikuwa analala mzee Vitali Kamele. Alipopiga jicho mezani akaona kulikuwa na simu ambayo ilikuwa anaanza kuita. Aliposogea na kuangalia juu, aliona kwamba jina la mpigaji ni Karanje. Alisubiria mpaka simu ikate, akaingia kwenye uwanja wa meseji na kisha kuanza kuangalia kila kitu. Mambo ambayo Ngesa aliyaona kwenye uwanja wa meseji wa simu hiyo yalimshtua kupita kiasi, na kitu ambacho kilimchanganya zaidi ilikuwa ni kugundua kwamba mtoto wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye huyu anaitwa Lita Lacey Benjamin alikuwa ametekwa nyara, na angechelewa kidogo tu basi kichwa chake kingekatwa kesho yake. Jambo hilo kusema kweli kabisa lilimchanganya sana Bwana Ngesa. Akaingia katika majina ya simu na kisha kuanza kutafuta kitu ambacho alikuwa anakijua mwenyewe. Alipofika katika jina la Rais Lacey Benjamin alisita. Akajifikiria mara mbili mbili kwa jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya.
Lakini sasa akaamua kuweka kwanza mawazo yake kando. Siwezi kumwambia kwanza Mheshimiwa Rais. Alikuwa anajiwazia vile tu Bwana Ngesa. Alisita kuzungumza jambo hilo mapema kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba hakuwa na mtu ambaye alikuwa anamwamini kwa muda huo. Haraka haraka akapita bafuni na kisha kuanza kunawa ili kusudi kutoa damu ambazo alikuwa nazo katika mwili wake. Akarejea tena chumbani kubadilisha nguo. Akavaa mavazi ya marehemu Mzee Vita Kamele. Alivyoangalia pembeni juu ya meza akaona bastora ndogo, akaichukua na kisha kuchoma magazini yake ili kusudi kukagua kama ilikuwa na risasi. Alivyohakikisha kwamba risasi zilikuwepo, akairudisha na kisha kuiweka kiunoni. Akatazama huku na kule na kisha kubeba funguo za gari. Ngesa alishindwa kuelewa kabisa kwamba alikuwa amebeba funguo za gari gani, kwa sababu nje kulikuwa na magari mengi zaidi ya 10. Alichofanya pale ilikuwa ni kubonyeza tu remote. Hapo ndipo sasa alipogeuka nyuma na kuliona gari aina ya Jaguar lilikuwa linawaka taa na lilikuwa limetoa mlio kumaanisha kwamba ndio funguo zake. Hakutaka kabisa kupoteza muda, akaingia ndani ya gari hilo na kisha kutia moto. Pale kwenye geti kulikuwa na uwazi kidogo. Kwa sasa alipenyeza gari kwa tahadhari na kuondoka zake. Hakuelewa kabisa ni wapi aanzie, lakini yeye aliendelea tu kuendesha gari mpaka alipofika Msasani Macho. Hapo alikuwa anazidi kunyoosha barabara ambayo imekwenda Coco Beach, akashuka kilima na kisha kukunja kona, akaipita hospitali ya macho ya CCBRT na kisha alikunja tena kulia. Alipofika katika bahari ya Hindi katika eneo la Coco Beach, aliweka mguu kati, gari ikasimama. Alitoa simu ya marehemu Mzee Vita Kamele na kisha kuanza kuikagua vizuri. Akili yake ilikuwa inafanya kazi kwa kasi ya mwewe. Alichukua namba za Brigedia Jenerali Karanje na kisha kujaribu kama alikuwa anataka kumtumia pesa ili kusudi kujua jina lake kamili anaitwa nani. Ni kweli kabisa wazo lake lilizaa matunda. Jina lilisomeka Amiri Karanje, na hilo ndilo lilikuwa ni jina lake halisi kabisa, Brigedia Jenerali Karanje. Alishusha pumzi ndefu na kisha kuanza kufikiria. Akaingia katika mtandao wa Google na kisha kuandika neno Fabicom. Kila kitu kilikuja kuanzia mkurugenzi wa hiyo kampuni ya simu na kila kitu chake pia. Hapo sasa aliwasha gari na jinsi alivyoizungusha usukani iliogopesha mno. Mchanga wa bahari ukaruka juu. Tairi zikazunguka kwa kuserereka na kisha aliingiza gari barabarani tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea maili moja nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Na huko ndiko alikuwa anajua kabisa kwamba atafanikiwa kumpata Mr. Hafidhi Ikram ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya mtandao wa simu ya Fabicom. Bwana Derrick Ngesa alikuwa na biashara gani na huyo mkurugenzi wa kampuni ya simu ya Fabicom? Na hatima ya mtoto wa Mheshimiwa Rais Lita Benjamin itakuwa vipi? Kwa sababu kwa taarifa ambazo ziko mpaka sasa ni kwamba kesho anakatwa kichwa. Na kama hilo litatokea, basi ni lazima Mheshimiwa Rais atakuwa anajua kwamba muuaji ambaye ni Derrick Ngesa ndio alikuwa amehusika na mauaji ya mtoto wake. Kwa hivyo hasira dhidi ya Ngesa zitaendelea, na kumbe mauaji yalikuwa yanafanywa na watu wengine kabisa. Ni kweli kabisa kichwa cha mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilikuwa kinatakiwa kukatwa na kifungwe ndani ya box kama zawadi, na kisha apelekewe baba yake mzazi ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brigadia Karanja alikuwa anaamini kabisa kwamba swala hilo lingemuumiza zaidi mheshimiwa rais na lingemchanganya sana rais wake. Hakupanga hayo tu, lakini pia ilikuwa ni lazima atege bomu la nyuklia katika uwanja wa taifa na auwe maelfu ya watu. Kitendo cha mtoto Lita kuingia katika himaya yake ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake Brigadia Jenerali Karanja. Akawapongeza sana vijana wake Zaituni pamoja na Davina kwa kazi hiyo nzuri ambayo walikuwa wamefanya. Kwa sasa kesho kutwa mnatakiwa kuja hapa pia. Kutakuwa na tafrija kidogo kutokana na kazi nzuri ambayo mmefanya. Brigadia Jenerali Karanja alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoa pongezi za dhati kabisa, na alikuwa amekaa juu ya sofa. Pembeni alikuwa analindwa na wanajeshi waliokuwa na silaha nzito na tena waliokuwa na ukakamavu mkubwa. Tunashukuru sana mkuu. Basi sawa, mnaweza mkaendelea tu na shughuli zenu. Asante sana mkuu.
Zaituni pamoja na Davina waliondoka pale, na huku nyuma walikuwa wanamwacha Brigedia Jenerali Karanja alikuwa na tafakari. Na hilo lilikuwa wazi kabisa kwamba alikuwa anamchukia mno Rais Lesi Benjamin kuliko vile ambavyo alikuwa anachukia chochote kile kingine. Mpelekeni juu gorofani. Kauli hiyo ilitolewa na mtoto Rita aliwekwa begani kama kitoto cha mbuzi, na alikuwa bado hana fahamu. Bado alikuwa mizimi ya Rita. Kilichokuwa kimemchanganya sana Brigedia Jenerali Karanja siku hiyo ilikuwa ni kutompata kabisa mzee Vital Kamerhe hewani. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba mara ya mwisho alivyompiga simu, simu yake ilipokelewa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amezungumza kupitia simu hiyo. Asubuhi ya siku iliyofuata pia ilikuwa ni vile vile. Kwa sasa kuna kitu ambacho alianza kuhisi. Alianza kupiga tena simu, lakini wapi? Luteni, mlete kwanza Rita hapa sasa tumalize kazi. Naona mzee Kameli apokee simu yangu. Alikuwa anazungumza vile Brigedia Jenerali Karanja. Hata kama mzee Kameli asingetokea, ilikuwa ni lazima kabisa siku hiyo kichwa cha mtoto mdogo Rita kitolewe, na tena na panga kali ambalo lilikuwa na makali kote kote. Baba yuko wapi? Na nyinyi ni akina nani? Binti wa kuitwa Rita Benjamin alikuwa anauliza pale swali mara baada ya mlango wake kufunguliwa. Akapelekwa mpaka sebuleni ambako alikumbana na lundo la wanajeshi. Mleteni huku. Brigadia Karanja alikuwa anazungumza vile kwa hasira za wazi kabisa. Rita alibebwa juu juu mpaka wani. Ilikuwa ni ndani ya chumba kidogo ambacho kilikuwa kimemtisha mno, kwa sababu alikumbana na vitu kama vile mapanga pamoja na sime. Japokuwa alikuwa na umri mdogo sana binti huyu, lakini alikuwa anajua vizuri kabisa vitu hivyo ambavyo alikuwa ameviona humo ndani, kazi yake ilikuwa ni ipi. Bila kupoteza muda alifungwa juu ya kitanda chali, shingo yake iliwekwa vizuri. Brigadia Jenerali Karanja alishikilia sime na ilikuwa ina makali sio mchezo. Alikuwa tayari kwa ajili ya kukata kichwa cha Rita Benjamin na kumpelekea baba yake Mheshimiwa Rais kwenye box kama zawadi. Hiyo yote ilikuwa ni kuzidi kumkomoa tu Mheshimiwa Rais. Je, ni kweli kabisa Rita Benjamin atatolewa kichwa kama ambavyo hapa zoezi lilikuwa linaendelea? Tukielekea tena upande wa pili, ulikuwa ni usiku wa saa 7 hivi ndipo sasa Bwana Derrick Ngesa alipoingia maili moja. Alichukua tena simu na kisha kuangalia vizuri nyumba ya mkurugenzi Hafidh Ikram, akaanza kuisaka. Alikuwa amebakiwa na masaa machache ili kusudi kuokoa maisha ya Rita Lesi Benjamin. Kwa maana hiyo ni kwamba ilibidi mkurugenzi wa kampuni hii ya mtandao wa simu wa Fabicom apatikane haraka ili kusudi aweze kujua ni wapi Brigadia Jenerali Karanja alipo kwa njia ya kutrack nambari yake ya simu. Na hicho ndicho kilichomfanya Bwana Ngesa afike hapa maili moja. Kwa bahati nzuri aliona geti jeusi na namba za nyumba. Akapitisha gari na kwenda kuliegesha mbele umbali wa mita kama 15. Mara baada ya hapo alishuka kwenye gari na kuanza kuistadi nyumba. Alivyoangalia ukuta aliona ulikuwa na nyaya za umeme zilizokuwa na shoti. Kuruka ukuta kwake lilikuwa ni jambo la hatari sana, kwa sababu angerushwa na shoti. Alichofanya ilikuwa ni kufika getini na kuligonga. Wewe ni nani? Mlinzi wa getini alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anachungulia kupitia dirisha dogo la getini. Nilikuwa nahitaji kuonana na Mr. Hafidhi Ikram. Tafadhali sana naomba nifungulie geti. Usiku wote huu? Mlinzi huyo alikuwa anazidi kuuliza vile maswali. Hakujua kabisa kwamba alikuwa anapoteza muda. Yeye alichokuwa anajali ilikuwa ni kazi yake tu, na hilo halikuwa ni kosa lake huyo mlinzi, kwa sababu moja kati ya kazi yake ilikuwa ni kuhoji watu wanaoingia hapa. Isitoshe alikuwa amemwekea mashaka Ngesa kwa sababu alikuwa anakuja kugonga geti usiku wa manane kabisa. Nilikuwa na shida naye ya muhimu sana. Hapana, siwezi kabisa kufungua. Basi subiri kwanza nimpige simu alafu uone kitu gani ambacho kitafuata. Nafikiri kwamba hunifahamu vizuri. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, ambapo kama kawaida alikuwa anajaribu kupiga mkwara, lakini mlinzi hakutikisika kabisa na mkwara huo.
Bado aliweka ngumu kufungua geti. Cha kufanya hapa wenjo, kesho asubuhi mapema kabisa ndio nitafungua geti, ama la sivyo basi nipate ruksa yake. Mlinzi alikuwa anamaliza kuzungumza hivyo, na hiyo ilimfanya Ngesa achukue maamuzi mengine magumu. Pale pale alifyatua risasi tatu kwenye kitasa cha geti. Kitasa kiliachia na kisha alipiga teke kwa nguvu, akazama ndani kama komando. Weka silaha yako chini sasa hivi. Kaa chini, kaa chini. Ngesa alikuwa anazungumza bila kumwelekezea huyo mlinzi kwa amri, na mlinzi huyo agetini ambaye tayari alikuwa amemwaga mkojo kwa woga alikaa chini haraka haraka mara baada ya kupewa amri hiyo. Ngesa hakuwa ni mtu wa mchezo hata kidogo. Alikuwa na masaa machache sana ambayo yalikuwa yamesalia. Simama na kisha ongoza mbele. Ngesa alikuwa anatoa amri kumwelekezea kwa huyo mlinzi kwa hasira. Mlinzi alikuwa mbele na Ngesa alikuwa nyuma. Kijana, weka silaha yako chini. Sauti iliyotokea juu ya gorofa ndiyo ilimshtua kweli kweli Bwana Ngesa. Na tena mtu huyo alikuwa ameshikilia mtoto mkubwa, na huyo alikuwa ndio mkurugenzi mwenyewe Hafidhi Ikram. Na hiyo ilimfanya Ngesa asiwe na ujanja kabisa, kwa sababu siku zote aliyekuwa juu na silaha ndio anakuwa ni mshindi. Mr. Ikram, nilikuwa nahitaji tuzungumze mara moja. Mimi sikuja hapa kwa nia mbaya, tafadhali sana. Ngesa alikuwa anajaribu kujitetea, ingawa bado bastora yake alikuwa amemwekea mlinzi kwenye kisogo chake. Nasema kwamba weka silaha yako chini kijana. Mr. Ikram alikuwa anazungumza vile wakati bado yuko juu ya gorofa na alikuwa ameshikilia mtoto. Sura ya Ngesa ilikuwa inamjia na kumtoka. Ghafla akaikumbuka sura hii. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasakwa Tanzania nzima, na tena alikuwa anasakwa kwa udi na uvumba. Nasema kwamba weka silaha yako chini. Mr. Ikram alikuwa anazidi kuzungumza vile. Ngesa taratibu sasa alishusha bastora chini na kunyosha mikono yake juu. Mlinzi wa getini kwa mbwembwe akaiokota bastora. Piga magoti mshenzi kabisa wewe. Mlinzi sasa si akapata jeuri, naye akatoa amri hiyo. Ngesa alikuwa amegeuziwa kibano, akawa sasa yeye ndio amewekwa chini ya ulinzi. Ni kweli kabisa alipiga magoti na mikono yake ilikuwa hewani. Mr. Ikram, kuna jambo la muhimu sana ambalo nahitaji kuzungumza na wewe, tafadhali sana. Wacha kwanza nipige simu polisi. Tafadhali sana usifanye hivyo. Kabla hujapiga simu polisi, naomba unisikilize kwanza Mr. Ikram. Nikusikilize kitu gani jambazi mkubwa wewe? Mimi siwezi kabisa kumsikiliza jambazi kama wewe. Alikuwa anazungumza pale Mr. Ikram, na ni kweli kabisa hakuwa anatania kwa hicho ambacho alikuwa anazungumza. Aliingia ndani na kisha kuchukua simu ya mkononi akaweka namba za jeshi la polisi ili kusudi kuripoti swala la kumuona jambazi ambaye nchi nzima ilikuwa inamtafuta. Lakini sasa kwa kasi ya umeme Ngesa alisimama. Mlinzi alipigwa kichwa cha kidevu bila hata kujielewa. Aliomba na kisha kusindikizwa na teke jingine la tumboni na kudondoka chali. Ngesa alichukua bastora na kisha kuingia ndani ya jumba la Mr. Ikram. Alikuwa anajua kabisa kwamba kupigwa simu polisi ilikuwa inamaanisha kwamba operesheni yake itakwama. Akashika bastora vizuri na kisha kupandisha ngazi mpaka juu gorofani. Ndio anazungumza na kituo cha polisi maili moja. Sasa kuna wakati mkurugenzi Mr. Ikram akiwa anazidi kuzungumza, ghafla akahisi maumivu makali kichwani mara baada ya kupigwa na kitako cha bastora. Mr. Ikram alidondoka kama gunia pale pale. Ngesa alimsogelea mpaka karibu yake na kisha kumwekea bastora kichwani. Simama juu. Alikuwa anazungumza pale Ngesa kwa hasira na huku alikuwa amebana meno yake. Mdomo wa bastora ulikuwa kichwani mwake na tena ulikuwa umemgusa kabisa. Na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba kama angefanya jambo lolote la kijinga, basi ubongo wake ulikuwa unasambaratishwa vibaya mno kwa kupigwa risasi. Alikuwa anahofia kifo hicho kwa sababu alishawahi kuona maiti ya mtu aliyepigwa risasi. Kilikuwa ni kifo kibaya mno, na ndio maana alikuwa anahisi tumbo lilikuwa linamuuma. Hakuelewa kabisa ni la kuharisha ama ilikuwa ni kwa ajili ya uoga. Mwanamume ambaye alikuwa amesimama mbele yake alikuwa anamtisha kweli kweli. Na alipotazama vizuri aliona kwamba kidole chake Bwana Ngesa kilikuwa kipo tayari katika kifyatulio, yaani ile tu ataleta chokochoko, basi risasi ingetoka na kuingia kwenye kichwa chake.
Ni wazi kabisa kwamba alikuwa katika hatari mno Mr. Ikram. Nimekwambia kwamba simama usikie ama? Alikuwa anazungumza vile Ngesa, na sio kwamba Mr. Ikram hakutaka kusimama, lakini hizo nguvu za kusimama angezitoa wapi masikini? Alikuwa katika uoga mkubwa kweli kweli, nguvu hakuwa nazo. Ilibidi sasa ajishikilia kwenye kiti ndipo sasa apate nguvu za kusimama. Usiniue. Ningetaka kukuua ningekuwa nimeshakumaliza muda mrefu tu. Kompyuta yako iko wapi? Iko chumbani kwangu. Kile chumba cha mwisho kabisa kwenye korido. Twende. Alikuwa anazungumza vile kwa amri Bwana Ngesa. Mr. Ikram alikuwa mbele, Ngesa alikuwa nyuma yake. Walikuwa wanatembea moja kwa moja mpaka chumba cha mwisho kabisa. Mara baada ya kufika wakaingia chumbani. Ile pale. Iwashe. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Jambo hilo ni kweli kabisa lilifanyika. Mr. Ikram akaisogelea kompyuta yake na kisha kuiwasha. Mara baada ya sekunde kama 40 kila kitu kilifunguka. Sasa chukua hii namba hapa. Nataka kujua mtu mwenye hiyo namba yuko wapi. Lakini hapa siwezi mpaka kompyuta za kule ofisini. Alikuwa anazungumza vile Mr. Ikram. Kauli hiyo ilimfanya Ngesa amsogelee karibu na kumgeuza, akamwekea bastora kichwani pale pale. Usinijaribu Mr. Ikram, nakwambia ukweli kabisa kwamba usinijaribu. Sawa, nipatie namba. Mapigo ya moyo ya Mr. Ikram yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anaogopa kifo kuliko jambo lolote jingine. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kwamba huyu mtu ambaye Tanzania nzima ilikuwa inamtafuta alikuwa amefuata kitu gani hapa nyumbani kwake. Ni kweli kabisa aliingiza namba za simu hizo kwenye kompyuta yake. Alisimama na kisha kutembea mpaka kabatini. Alichukua laptop nyingine na kisha kuiwasha pia. Akawa sasa mara bonyeze laptop hii, mara bonyeze laptop ya upande wa pili. Mara ghafla laptop ikatoa mlio. Ni kitu gani hicho? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Nilikuwa naingiza hii program kwenye kompyuta hii nyingine kwa sababu itakuwa ni vigumu sana na itachukua muda. Kwa sasa nitapata jibu langu mara baada ya muda gani? Mara baada ya kama dakika 3 hivi. Alikuwa anazungumza vile Mr. Ikram. Ni kweli kabisa, mara baada ya kupita dakika kama 3, juu ya kioo cha laptop kulitokea ramani kubwa ya jiji la Dar es Salaam, ikaanza kujivuta taratibu na kujichambua mpaka kilipoonekana kidoti chekundu. Mzee Ikram alibonyeza keyboard na kufanya utaalamu wake. Mtu mwenye hii namba inaonyesha yuko Mabibo Makuburi jeshini, nyumba nambari 10. Alikuwa anazungumza vile Mr. Ikram. Pale pale sasa Bwana Ngesa alichukua simu, alitafuta majina. Alivyolifikia jina la Mheshimiwa Rais Elias Benjamin, alipiga pale pale. Mara baada ya simu kuita mara kadhaa, simu ikapokelewa upande wa pili. Vipi mzee Vitali Kamele? Hiyo ilikuwa ni sauti ya upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea simu hiyo. Alo Mheshimiwa Rais, unazungumza na mimi Derrick Ngesa. Naomba sana nikwambie kitu Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba Mheshimiwa Frank Masai hakufanya kabisa mauaji ya mdogo wako Tony Benjamin kama ambavyo kila mtu anajua. Hata mimi pia ambaye umeagiza majeshi yote yanitafute nchi nzima sisi. Ngesa, una Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba nikwambie ni kwa nini nimepiga simu hii. Mtoto wako Rita ametekwa nyara. Yuko katika nyumba nambari 10 maeneo ya Mabibo Makuburi, na kama utachelewa kumwokoa basi utaletewa boksi lenye kichwa chake Mheshimiwa Rais. Ngesa, nasema kwamba jisalimishe wewe mwenyewe. Mheshimiwa Rais, mimi najisalimisha sasa. Niko maili 1 kwa sasa. Naomba nizungumze na mwenye simu. Amefariki Mheshimiwa Rais. Unasemaje kijana? Ni kivipi mzee Kameli afariki? Mimi ndio nimemuua Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio alishiriki kufanya mauaji ya mdogo wako marehemu Tony Benjamin. Mheshimiwa Rais, Tafadhali sana, mimi naipenda sana nchi yangu ya Tanzania na nitakuwa bega kwa bega na wewe kupambana mpaka dakika ya mwisho kabisa ya uhai wangu. Kwa sasa naomba sana ufanye kama ambavyo nimekuambia. Bila hivyo basi mtoto wako atafariki dunia tena kifo kibaya sana. Wewe uko wapi? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza pale swali. Ngesa alitoa maelezo yote na sehemu ambayo alikuwepo muda ule. Sawa. Natuma watu waje kukuchukua sasa hivi. Usiondoke hapo ulipo. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Simu ilikatwa na kumwacha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amechanganyikiwa. Pembeni yake alikuwepo mke wake, na kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye simu mke wake pia alikuwa amekisikia vizuri. Vipi tena? Derrick Ngesa amenipigia simu hapa. Ngesa? Mke wake alishtuka sana mara baada ya kusikia kwamba eti mpigaji wa simu alikuwa ni Derrick Ngesa. Alitoka ndani ya shuka na kisha kukaa kitako kitandani. Alikuwa anasemaje? Anasema kwamba binti yetu Rita ametekwa. What? Usipaniki mke wangu. Mimi nishajua tayari njama zake. Lazima ni wazi kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho anataka afanye. Mimi najua vizuri kabisa kwamba binti yetu Rita yuko shuleni sasa hivi. Na kama angekuwa ametekwa kama ambavyo anasema huyo mshenzi, ningekuwa nimeshapigiwa simu na walimu. Subiri ya kwanza, kanitajia mahali alipo. Nisubiri nakuja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa anazungumza vile, na kisha alitoka pale kitandani, alivaa suruali haraka haraka na kutoka nje ambako huko alikutana na mlinzi wake. Wote walitembea mpaka ofisini kwake. Alikuwa yuko ndani ya ikulu na ilikuwa ina kila kitu. Akainua mkonga wa simu na kisha kumtafuta IGP Lucas Marwa hewani. Hello. Rais anazungumza. Ndio Mheshimiwa Rais. Habari za majukumu ya ujenzi wa taifa. Ni salama kabisa Mheshimiwa IGP. Nilikuwa naomba utume askari wako maili moja mara moja. Maili moja eneo gani Mheshimiwa Rais? Alikuwa anauliza vile swali IGP upande wa pili wa simu. Haikuwa ni kazi ngumu kabisa kuzungumza kila kitu na kutoa ramani ya sehemu ambayo Ngesa alikuwepo. Rais hakutaka kabisa kuamini kile ambacho Ngesa alikuwa amezungumza kiurahisi na muda kama hiyo. Na ndio maana alishirikisha jeshi la polisi ili kusudi wamtie mbaroni Bwana Ngesa. Bado alikuwa na hasira mno na Bwana Derrick Ngesa kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye ndio alikuwa amefanya mauaji ya mdogo wake Tony Benjamin pamoja na shemeji yake Mama Hamisa. Basi sawa Mheshimiwa Rais, wacha kwanza nipige simu maili moja sasa hivi nizungumze na Sergeant Nasir Mtukuzi. Sawa, fanya hivyo sasa hivi IGP. Naomba nipate taarifa zake mara baada ya dakika 15 kwamba yuko katika mikono yenu. Sawa sawa. Sawa, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais. Rais Benjamin aliweka mkonga chini mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu na kisha alishusha pumzi ndefu za kuchoka. Akarejea tena kule chumbani kwa mke wake. Macho yake aligongana na mke wake. Alikuwa analia machozi tu wakati yupo pale kitandani na simu ilikuwa pembeni. Vipi, nini tena mke wangu? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwenda kwa mke wake. Rita mwanangu, Rita kafanya kitu gani tena mke wangu, mbona huzungumzi? Rita hayupo shuleni. Alikuwa anazungumza vile mke wake kwa sauti ambayo ilikuwa na kwikwi. Hebu tulia basi nieleze vizuri mke wangu. Nasema kwamba Rita hayuko shuleni. Alikuja kuchukuliwa na watu waliosema kwamba wametokea huku Ikulu. Wakina nani hao watu? Hata sijui kabisa mume wangu. Mwanangu Rita jamani. Alikuwa anazungumza vile mke wake na Mheshimiwa Rais, na kilio kilikuwa kinazidi maradufu hapa chumbani, na hiyo ilimchanganya sana Mheshimiwa Rais. Alivuta simu na kisha kuanza kusaka namba za uongozi wa shule. Alipata namba za mwalimu mkuu Abdalla Henku, na kile ambacho aliambiwa mara baada ya kuzungumza naye kilimchosha akili. Pale pale sasa akamkumbuka Bwana Derrick Ngesa.
Bila kupoteza muda akapiga simu tena makao makuu ya jeshi la polisi. Tukielekea upande wa pili kwa mtoto Rita Benjamin mwenyewe, ambako ni kule alikokuwa ameshikiliwa na akina Brigadia Jenerali Karanje. Kama kungekuwa na ndoo ya maji, basi siku hiyo mtoto Rita Benjamin angejaza ndoo hiyo kwa machozi, kwa sababu alikuwa analia muda wote mpaka machozi yalimkauka. Mbele yake kulikuwa na wanajeshi watano. Mmoja alikuwa na sura mbaya mno, alikuwa ameshikilia sime iliyokuwa na makali, na isitoshe mikono na miguu yake vyote vilikuwa vimefungwa juu ya kitanda. Kichwa chake Rita kilikuwa kimewekwa vizuri. Alikuwa ameshajua tayari kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba alikuwa anakwenda kufa kifo kibaya mno. Kilikuwa ni kifo kibaya cha kuchinjwa kama kuku. Akavuta picha jinsi vile ambavyo kuku anatingisha miguu yake pale ambapo anakata roho. Dakika chache tu mbeleni yeye pia angekuwa katika hali kama hiyo. Mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Derrick Ngesa ameamua kujisalimisha kwa jeshi la polisi mara baada ya kueleza ukweli kabisa kwa mheshimiwa rais. Yeye aliamua tu liwalo na liwe. Kama watamwamini sawa, lakini kama hawatamwamini sawa. Je, ni kweli kabisa Derrick Ngesa alikuwa ameamua kujisalimisha kwa jeshi la polisi na mheshimiwa rais? Na wakienda huko maili moja ni kweli kabisa watamkuta? Na mheshimiwa rais alikuwa anaonyesha kama sasa alikuwa anaanza kumwamini Derrick Ngesa mara baada ya kupiga simu shuleni na kuambia kwamba ni kweli kabisa binti yake kuna watu walikuwa wamekuja kumchukua wakijitambulisha kwamba walikuwa ni watu kutoka huko Ikulu. Atamwamini Derrick Ngesa mheshimiwa rais ama itakuwaje? Sehemu ijayo tutaanzia hapa katika kambi ya Brigadia Jenerali Karanje ambapo walikuwa wanajiandaa kumchinja kama kuku mtoto Rita Benjamin.